Kuna mambo kadhaa yapo hapa kipindi hiki ambacho mabosi wa Simba wanaendelea kusaka kocha atakayerithi mikoba ya Fadlu Davids, huku mezani jina la kocha mmoja kutoka Madagascar likipigiwa kura nyingi baada ya kubainika wamekutana na ugumu wa kumng'oa Miguel Gamondi Singida Black Stars. Katika mambo ambayo Simba inakabiliana nayo kipindi hiki kabla ya kufika wiki ijayo ambayo huenda akatangazwa kocha mpya, timu hiyo ina mechi mbili za mashindano tofauti. Alhamis inakabiliana na Fountain Gate katika Ligi Kuu Bara, kisha Jumapili itacheza dhidi ya Gaborone United ukiwa ni mchezo wa marudiano wa hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Mechi hizi zote zitachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wakati mchakato wa kumpata mrithi wa Fadlu ukiendelea, hivi sasa Simba iko na kocha wa muda Hemed Suleiman Morocco ambaye pia anakinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Morocco atakuwa akifanya kazi na Selemani Matola ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi hicho. Morocco amechukuliwa na Simba kwa ajili ya mchezo dhidi ya Gaborone United utakaofanyika Septemba 28 mwaka huu. Na kumbuka pia Simba inaongoza bao 1-0, ushindi iliyopata ugenini weekend iliyopita. Wakati Morocco akichukuliwa kwa jukumu hilo, Matola ataanzisha mwendo kucheza dhidi ya Fountain Gate FC, mechi ya Ligi Kuu Bara itakayochezwa Alhamisi. Inasemekana kuwa Simba ilijua mapema Fadlu hatakuwa na muda mrefu na kikosi hicho, lakini ikawa inasikilizia, kwani katika mkataba wa mwaka mmoja uliobaki kulikuwa na kipengele cha upande utakaovunja mkataba huo kulazimika kulipa mishahara ya miezi mitatu. Jambo la kwanza lililopo Simba, Morocco ametua na ameanza kazi mapema hapo jana. Kocha Hemed Suleiman Morocco aliwasili jijini Dar es Salaam tayari kwa kupokea jukumu jipya la kuifundisha Simba kwa muda, na siku hiyo hiyo alitarajia kuanza kazi rasmi ya kusimamia mazoezi, huku mwenyewe akifunguka kazi atakayokutana nayo. Akizungumza mara baada ya kuwasili Morocco, alisema kuwa haikuwa rahisi kukubali jukumu hilo, lakini ametaja weledi ndio umemfanya akubaliane na ajira hiyo ya muda. Nikimnukuu amesema, nimefika salama na mshukuru Mungu, ninachoweza kusema na kwenda kukabiliana na changamoto nzuri, lakini ina ugumu wake. Haikuwa rahisi kukubaliana na hili jukumu. Unajua mimi bado ni kocha wa timu ya taifa, lakini baada ya kuzungumza na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, maana wao ndio waajiri wangu, walikubali kunipa hiyo nafasi. Nimetanguliza weledi kwenye kuamua hili na kwenda Simba ni timu kubwa, nahitajika kwenda kutuliza presha ya wafuasi wake wengi ambao wanatarajia kuona timu yao inatulia, na kwenda kujiunga na timu ambayo sikufanya usajili na ipo kwenye mashindano, lakini pia haikuwa na utulivu mkubwa. Nampongeza kocha aliyetangulia ambaye ni Fadlu Davids, ni rafiki yangu, amefanya kazi yake nzuri na ameondoka. Nadhani ni hatua ya kuanzia hapa alipoishia na kwenda mbele. Nimetoa Simba kuja kuchukua nafasi ya muda kuifundisha baada ya Fadlu kusitisha ajira yake, hivyo nipo kwa ajili ya mechi chache zijazo, hasa kimataifa. Mwisho wa kunukuu. Kuhusu uamuzi wa kumchukua Morocco, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Crescentius Magori alisema na nukuu, Hemedi Morocco tumemchukua kwa ajili ya kusimamia mechi ya Ligi ya Mabingwa kwa sababu lazima uwe na leseni ya CAF A kuweza kusimamia. Matola na CAF A, lakini amepata kadi nyekundu na hawezi kusimama Jumapili. Wakati tunatafuta kocha wa haraka, ilikuwa ni ngumu kwenda kumchukua kocha wa klabu nyingine kwa ajili ya kusimamia tu mechi ya Jumapili. Mwisho wa kunukuu. Akizungumzia mchakato wa kumpata mrithi wa Fadlu, meneja wa habari na mawasiliano